Watu wapinge ni cha nani? Ni cha shetani. Kwa sababu gani? Hata jana kuna nabii alitokea mahala, akafanya ishara mahala, akatenda ishara mahala, ghafla akafanyaje?
Kageuka
Sasa mindset ya akili za watu zinacheza. Kila anayejiita ni nabii ni shetani huyu. Kila anayetokea ni nabii ni wa uongo. Sasa tujiulize swali, ni manabii ni wachungaji wangapi tuko nao makanisani? Hakuna unasikia machungaji feki. Sema tu hata hapo Roma yule sijui ule uongozi sijui ulifanyaje, walimzuia yule padri kuja fumua fumua. Maana alipiga, alinifichulia katikista mmoja mchawi. Sasa kwa naenda meza ya Bwana jamani. Waliokuwepo mnamjua. Na ni jirani, wengine ni jirani. Meza ya Bwana anafanyaje? Anaandaa. Haruni, Musa akiwepo, yuko na nani? Na Musa. Anaandaa meza ya Bwana. Hana shida. Musa akiondoka, anatengeneza ndama. Tunaweza sawa? Watu wanafanyaje?
Wanaabudu.
Tena Haruni anatangaza, bwana, kesho ni sikukuu kwa Bwana. Tutatoa sadaka kwenye ndama, sadaka za amani na sadaka za nini? Za hiari. Anatangaza. Huyu Musa akiwepo yuko hivi. Kwa niweseme hivi, kwa mwenye akili hata tazama atajua kilichoko nyuma hiyo clip. Maana yake nini? Ni kuwafanya watu wasijage kusikia tena sauti ya Mungu. Na ndicho kimekuja kumilika sasa hivi. Tunaona sawa sawa? Watu wengi wamekaa mahali ambako sio kwao kwa sababu akili zao shetani ameshacheza nao, ila wao hawajajua kucheza naye. Ni shetani. Ni uongo. Sikiliza. Kuna mambo yanatokea sasa hivi majira yake bado. Ila kwa nini yanatokea? Yanatokea ili kupima, kupiga kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaona sasa? Kwa hiyo unapomjua adui unayepigana naye, unapomjua adui unayepigana naye, maana yake ni rahisi sana kumshambulia.
Unayepigana naye.
Mfano, Daudi alipojua adui ninayepigana naye ni Sauli, ulimwona Daudi anamchukia Sauli? Jamaa anamkimbiza mpaka kwenye pango, anakata zake tu kipande cha nguo. Pa, ningetaka kukuua. Sauli aende tena kujipanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina.
Amen.
Ila kinachofanya watu, unapomwelewa adui unayepigana naye au adui anayeinua vita kwako, maana yake inakupa nafasi binafsi. Tunaona sawa? Kujipima uwezo wa nguvu ya rohoni ulionayo. Nisikizeni watu wa Mungu, kitu kinachoweza kukusaidia kushinda vita ulionaye sio kwa sababu unamwabudu Yesu, ni ile nguvu ya Mungu iliyomo wapi?
Ndani.
Ndani. Ni hivi, labda nirudie hivi kwa wale mtakao kuwa watumishi waombaji. Kinachotoa pepo sio kwa sababu unaomba, ni nguvu ulionayo. Na ndio maana hapa wengi wamemtukuzaga shetani. Unaona? Mfano, mimi hata mpange mstari wenye mapepo hapa mpaka Maweni. Mpaka wapi?
Maweni.
Wote ndachomoa pepo, hata dakika moja haitaishi.
Amina.
Tafsiri ya kwamba ni nini? Unapokaa na Mungu, unapofanya ibada na Mungu binafsi. Utaona sawa? Maana yake ile nguvu ya Mungu inaingia wapi?
Ndani.
Na ndio maana Yesu alipokuwa kuona amepanda ameishiwa nguvu, alipanda Getsemani. Wasomaji wa Biblia naelewa. Alipanda Getsemani akamwambia Baba, niongeze nini?
Nguvu.
Nguvu. Unaona sasa? Na ndio maana yule mwanamke aliyokuwa akitokwa na damu miaka 12 alipomshika Yesu akamwambia, hamjanishika, kuna mtu amenishika, nguvu ikafanyaje?
Kamundoka.
Imenitoka.
Ikaondoka. Nisikilize, hata kuhubiri au kufundisha kunahitaji nguvu ya rohoni.
Yeah.
Amina.
Usione haya maneno natamka ya sentensi zinajipanga, sio kwamba nazifikiria kichwani zinaandikwa. Nilipokaa mlimani na Mungu akanijaza hiyo nguvu. Tunaona sawa?
Amen.
Manake sisemi kwa sababu nataka kusema, ninasema kwa sababu Mungu alisema nitatumia kinywa chako niseme nao. Manake nini? Ile nguvu yako ilionayo inakuwa kiunganishi kati ya wewe na nani?
Na Mungu.
Tutakwenda sawa sawa jamani. Kwa unapomfahamu au unapomuelewa adui ulionaye, inakupa nafasi ya kushinda vita ulionayo. Kwa nini? Utajua haya mashambulizi yametokea upande gani. Ila usipoelewa adui unayepigana naye kwenye maisha yako. Nakumbuka Nyerere alitangazaga kipindi kile, jamani, wale wazee wa zamani, Nyerere alitangazia tunapigana vita na adui yetu ni mambo mangapi?
Matatu.
Nini na nini? Ujinga,
Umaskini.
Kwa hiyo adui tunayopigana naye ni ujinga, maradhi na nini? Ndio adui yetu, ndio adui yetu mkubwa huyo. Tukimshinda huyo, umaskini watu tunapigana nao kila itwapo leo. Ila kuna adui ambaye tumemweka nyuma ya kabati. Na huyo adui ambaye tumemweka nyuma ya kabati, ujinga. Nini? Ujinga. Waje wa kidini. Na amani anaukoma muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amani anaukoma kwa muda mrefu. Ameambiwa bani kuna nabii atakusaidia. Jamaa kafunga safari kaenda. Kweli kaenda kule, amekuta moja, mbili, tatu. Akaambiwa hivi sasa, ili ukoma wako uishe, nenda kajichovye katika mto wa wapi? Wa Yordani. Ukoma wako utafanyaje? Jamaa akakasirika. Kwa nini? Kwa nini aambiwa akajichovye kwenye mito ya Samaria wakati kule kwao mito? Sikiliza. Kuna watu wengine adui amewaua sio kwa sababu walikuwa hawana Mungu, ujinga ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni ujinga ni waje? Bwana wewe kwa hilo tatizo lako. Tumeona wengi sana wanafunguliwa kwa hilo tatizo. Nenda bana, ukishafika pale sekondari Katubuka, utaona kuna jengo limeandika Shahidi wa Yehova. Toka tu pale Shahidi wa Yehova. Pembeni tu utaona limeandikwa jengo la ukombozi. Nenda pale ukombozi. Hiyo issue yako. Tafute mtumishi fulani anaitwa fulani. Atakusaidia hilo tatizo lako. Jamani, mimi siendi huko. Kwa nini? Umesikia kanisani kwetu waombaji hawapo? Kwani hilo tatizo mpaka umekaa nalo miaka 20 au waombaji walikuwa hawapo? Si unao? Adui ameshawaelewa. Aliwakamata watu akawekea ule ulokole wa kidini. Unaelewa? Kipindi watu wanajua wamempokea Yesu, kumbe wamepokea dini zao. Utaona sasa? Na ndio maana kuna wengine ukiwaambia moja, taratibu zetu sisi Waluteri tuko moja, tuko mbili, tuko tatu, tuko nne. Sisi tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi. Unaona sasa? Kwa kipindi wanajua wamemshika Yesu hivi, wameshika dini zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa jamani, wewe nenda mkiri tu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tatizo ulilonalo utafanyaje? Mimi sikiri, mimi ni Muislamu. Kwani waliokiri wamebadilika jina rangi wakawa wa blue au wakawa wekundu? Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina.
Amen.
Wewe unaona wengine kwa Mwamposa Waislamu wenzako na mashehe wamevaa na mtobo wewe. So wameparalyze, wanainuka hapo wanashukuru Mungu. Mungu amefanyaje? Kwamba hawajaenda wamevaa kanzu wale. Si wamevaa? Jamani, kwani wale walioenda kwa Mwingira juzi hapo si Waroma kabisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani walipoona wakapona, uroma wao umeondoka? Si umebakia pale pale. Kwa maana yake nini? Adui anajua kucheza na fahamu za watu, ila wao hawajajua kucheza na fahamu zake kwa sababu hawafanyaje? Hawamuelewi. Sikiliza mtu wa Mungu, ukishamuelewa adui unayepigana naye, utajua ni njia gani za kufanyaje, za kumshinda.
Hauwezi ukashinda vita kama adui haufanyaji. Sasa wengine walipoelewa uadui na adui wakaweka uadui naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tuwaulize wa mama yetu wa mama, tuchukulie labda nyinyi mfano. Toka mlipotangaza ni swala ambalo halitawezekana. Ili liwezekane, creation of God ichange. Yaani ule uumbaji ufanyaje? Uchange. Kwa sababu maisha ni unabii, unabii ni maisha. Tunaishi leo kwa sababu kuna mambo yalifanyaje? Yalitabiriwa. Tunaona sawa? Maana yake na ndio maana Yesu akamwambia bane, akasema wewe kubali tu ili tutumize haki yote. Yaani yale yaliyotabiriwa hatuwezi tukaenda nje. Out of prophecy. Hatuendi nje ya nini? Ya unabii. Unabii uko pale, umetaka haujataka, utaishi ndani ya unabii. Yaani hiyo haipingiki wala haifanyaje. Kwa mtapambana, mtaandamana, mtatengeza tume, kitu tu kimebaki pale pale. Labda kakitu kanako wasaidia ni yake. Bwana ameomba jambo jipya. Sasa mwanamke atamlinda nani?
Mwanaume
Kwa maombi. Unaona sasa? Yaani hapo hapo. Ila ukija kwa Paulo unasema na wafunike na vichwa vyao kabisa. Hata wakitaka kunena kanisani, kunena wafate waume zao kwanza wawaulize, bane, Roho Mtakatifu amenishukia, ninene au nisinene? Sema japokuwa na wengine tukavielewaga vibaya. Maana kuna wengine kama hujaenda umevaa kitambaa, ndugu yangu, utimi ndani.
unaishia mlangoni,
Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akamwambia jamani, kujipamba kwenu sio kuwe kwa nje, bali kwa wapi?
kwa ndani.
Anapozungumza mwanamke asinene katika kanisa, maana yake Kristo ndiyo kanisa. Tunaona sawa sawa? Na baba mwanaume ndiyo kichwa. Tunaona sawa sawa? Kwa hiyo hawezi mama akatoa maamuzi ya familia kama yupo baba. Ndiyo maana yake hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo
Kichwa ni Kristo, kanisa ni mwanamke.
unajikuta kwamba wanaume walio wengi tunafeli, au tuseme tuzungumze wanaume, tuzungumze, tuchukue basi general ili tumalize, kwamba watu tulio wengi tunashindwa kupigana vita vya kiroho. Tunakwenda sawa sawa? Tunashindwa kupigana vita vya nini? Vya kiroho. Sio kwa sababu hatuna nguvu, sio kwamba kwa sababu tunajua kuomba, tuna maarifa ya hiyo vita. Kwa nini hatumjui nani adui tunayepigana? Ndio maana jana kuna mtu mmoja akaambia hivi, ndio maana usishangae mtu siku amekaa ameomba, amesema amina, na wengine wakaitikia na iwe hivyo, wakaja wakafinya, wakakuchezea unavyofanyaje.
Akakugeuza.
Kwa nini hatushindi vita vya kiroho? Kwa sababu tunataka kushinda. Tunashinda vita vya kiroho kwa nini? Kwa akili. Na akili yenyewe lazima umuelewe adui unayepigana naye. Kwa nini? Mfano, sasa hivi adui hatumii wachawi tena, ila kule mbele tutaenda kuangalia kwamba adui amepanda watu wenye miili ya kibinadamu, ila ndani yao ni watu gani? Ni nyoka. Unaona sasa? Paulo anasema kwa habari yao ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, wanakupeleleza uhuru ulionao. Unajua kupeleleza maana yake anataka kukujua vizuri. Kwa hiyo unajikuta kwamba ratiba zako za maombi umembwagia, ratiba zako za wewe na mume wako umefanyaje? Umemwagia. Ratiba zako za biashara umefanyaje? Umemwaga. Kila kitu. Umenielewa? Kila kitu. Kuna watu hawaelewi. Delila kama Delila hakwenda kwa Samsoni kwa sababu alimpenda Samsoni. Alienda kwa Samsoni kwa sababu alitaka kulipa kisasi cha baba yake na ndugu yake aliyekuitwa nani? Samson. Nilikwambia habari ya Samsoni.
Samsoni alikuwa na dada yake, Delila alikuwa na dada yake alikuwa akiitwa Samada. Samada alipendwa na Samsoni na alipendwa na Atua. Atua alikuwa ni amiri jeshi, ndio kamanda mkuu wa majeshi ya mfalme wa wapi? Wa Wafilisti. Tunaona sasa? Kwa hiyo wakati wa sherehe ikatokea vurugu, nyumba yao ikafa, Samada akafa, Delila akalipia kufanyaje? Ila Delila alivyoenda kwa Samsoni hakwenda kama msaliti, alikwenda kama vile ameenda kuolewa na yeye. Na ndio maana natamani kama mwaka huu tukipata nafasi, natamani nikae na vijana wenu wa kiume, natamani nikae na vijana wote wa kike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndio maana kuna watu hapa waelewi. Kila jambo nalopiga, hebu mshirikishe Mungu. Kuna wengine walipoolewaga tu na wale wanaume wakapotea mpaka leo.
Leo.
Mpaka leo hawapo kwenye maisha yao. Kumbe wengine walikuja kunyonya ulicho nacho, yani hawakuja, yani wamekuja kukusaliti.
Nacho.
Samsoni alikana Delila, hamuelewi Delila, anatafuta hawa Wafilisti wanapatia mwanya wapi? Kumbe wao wanakuja kuchukua taarifa kwa nani? Kwa Delila.
Kwa Delila.
Delila anakuja anapiga tu story na wewe, wanakuchukua maelezo, wanakuchukua maelezo, wanakuchukua maelezo, unashangaa wale wale uliowaambia siri zako wanakuambia wakuokoka utakuwa wewe. Maana yake wameshakupekua, wamekumaliza.
Shakumaliza.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na ndio maana Paulo anasema kwa habari za hao ndugu za uongo. Jamani, neno ndugu ni mtu ameokoka kama wewe, ataonekana ni muombaji kama wewe, ataonekana ni mwimbaji kama wewe, ataonekana ni mtumishi kama wewe, ila ni ndugu wa uongo.
Wewe. Ndivyo ilivyo.
Ndugu wa uongo ameingizwa tu kwa siri, hamuelewi, unakula naye.
Wa uongo.
Maanake nini? Haya maarifa ya ulimwengu wa roho kabla tujaingia kwenye vita, maana yake ukiyasimamia vizuri ndio atakaye kuongoza kumuelewa adui, kumuelewa nani ni rafiki nani sio nani. Nisikilize, kuna wengine mmekaa na ndugu zenu ila sio damu yenu. Sasa amekuja sijui nani, umemwambia mambo yako, unashangaa kweli dada yangu anaweza kusaliti? Sio dada yako. Hakuna undugu na mchawi. Yaani ndugu wa mchawi ni mchawi mwenzake, mtoto wa mchawi ni mchawi.
Mwenzako.
Na ndio maana ukiwa mtoto wa mchawi ukakataa uchawi umeisha. Sio, umenielewa? Ukiwa ndugu wa mchawi, usipokuwa mchawi wamekunyoa. Yaani kesho akihitaji kafara wewe ndio unaanziwa. Nilikwambia hapo hapo Mwakizega hapo. Kuna jamaa alizaa watoto 7 kwa sababu ya kutafuta tu hela. Alipurua mke na watoto 6. Na watoto 6.
Sita.
Maana yake nini? Waswahili wanasema hivi, zimu likujualo halikuili.
Likakumaliza.
Sio yani mpaka limekumaliza. Ndio maana yake. Sema wameweka tu Kiswahili pale kalahaja. Halikumalizi mpaka likafanya likakwisha. Si ndio nazungumza hiyo? Likakwisha. Kwa hiyo jamaa anapulua moja baada ya mwingine. Inawezekana hata mama alipokuwa akaenda kwenye maombi, namwambia mume wangu abadilike, Mungu ambadilishe. Akienda kwa mganga, tunataka huyu, pitia huyo anayeomba. Jamani, ni wangapi wamekufa kwa sababu alikuwa anawaombea ndugu zao wapone, afu ndo akawaua wao? Maanake usipomuelewa adui unayepigana naye, usitegemee kama kuna mahali utavuka. Kwa nini? Wewe unapigana na usiyefanyaje, usiyemjua. Yeye anapigana na wewe anafanyaje? Anakujua.
Anakujua.
Maana yake nini? Anakujua rohoni, anakujua wapi?
Mwilini.
Akikumaliza rohoni ndio anakuja anamaliza mwilini.
Mwilini.
Mpendwa, mimi nimeona sina ndugu, sina jamaa, wamenitenga kisa ukorofi wangu, wananizulia maneno mabaya. Anakupiga asali, unaingia kwenye 18, unaanza kumwambia mna shida, wala usiwe pamoja, hao ni mali. Ema fulani, twende kwenye biashara. Mama, unaendaga wapi?
Mimi naenda unangwaka mzigo Nazareti. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mtaji wa shilingi ngapi tutafanikiwa? Ghafla anaruhusu tatizo likutokee. Mimi naendaga kwenye maombi ndugu yangu, Mungu na mbio. Mungu mwenyewe asema jisaidie kwanza.
Nami nitakusaidia.
Takusaidia.
Hakuna haya kwenye Korani wala kwenye Biblia ambayo inasema Mungu amesema jisaidie kwanza na mimi nitafanyaje?
Takusaidia.
Takusaidia. Wala hata kwenye vitabu vya hadithi vyovyote hakuna. Kama wewe unacho niletee. Yaani ni hivi, nimeshasoma vyote na Biblia yenu mpaka nikasoma na nyongeza. Mpaka dibaji nikaona sikulizika, nikarudi mpaka kwenye dibaji. Jisaidie ndugu yangu, Mungu na mbio. Sasa rafiki nifanyaje? Kufanyaje ndugu yangu? Mimi kuna mbaba nilielekeza. Ila mimi sijaenda. Nilifanyaje?
Nielekezwa
Nilielekeza. Ndugu yangu, unaogopa. Twende, kishindikana kurudi kwa Mungu, si toba hata ipo. Mnaenda akupeleka kwa mganga. Kwa kuwa yeye na yule mganga wana be connected katika ulimwengu wa wapi?
ngwa roho
Huyu jamaa tusimpoteze tena. Akija chanja chale beba damu, maana yake ni agano la nini? Yaani salamu ya kwanza, beki ya kwanza, pao unapigwa muhuri, chapa. Yesu akasema kwamba wataipokea chapa kwenye mikono yao na kwenye vipaji vya nini?
Ya uso.
Naona nyosha mkono. Nani chale za kwenye mikono ni za, yani za kufikia, sio za kutafuta.
naza hapa na kwenye kichogo
Bwana Yesu asifiwe sana.
wanamaliza kabisa, piga funua hiyo.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unakaa wamekumaliza. Jamani, ukisikia Yusufu aliuzwa, kuuzwa na jirani.
Ndugu yake.
Ndugu zake ndio waliomuuza. Tunakwenda sasa.
Mm.
Kwa wao wanatuelewa, wanatushambulia. Ila sisi hatutaki kuelewa. Sisi tunataka tuweke nini? Uadui. Na ndio nakwambia hivi jamani, swala sio kuomba, swala tuwekeene kwanza nini? Maarifa. Jambo hili kwa nini linatokea? Petro, Yesu alimpenda Petro kwa sababu Petro alikuwa ni mdadisi. Sawa, Yesu ametuambia moja, mambo hayo yatakuwa lini? Sasa Wakristo ndio wengi mlikuja kuwekana kakivuli kanini kama maombi. Ndio maana mnaomba sana na mnawangiwa sana. Kwa nini? Maarifa hamna. Sana kujua. Nisikilize, kuna maombi mengine wanakuruhusu wao uombe. Yaani kipindi wao unaomba, wao wameshatamka. Mfano, kuna mama mmoja Kasutu kakuta amemfunga, anatokwa na damu. Anatokwa na nini?
Na damu.
Na damu muda mrefu sana. Kubeba ujauzito wa bebi, damu tu inatoka. Kumbe walifunga hivi. Walichukua jina lake wakapeleka kwenye mgomba wa ndizi. Unaona sasa? Atakapo wakapeleka kwenye mgomba wa ndizi, ule mgomba ambao kile kitovu, kile kitoto kile cha ndizi ndio kimeanza kutoka. Wakakikata. Wakaweka limpira fulani hivi, wakanenea maneno. Wakasema hivi, huyu mama atakapoomba maombi ya vita akipiga, apige ikamba, ikifyatuka maana yake sasa kitambaa kinadondoka. Utomvu unaanza kufanyaje? Simenielewa? Utomvu unaanza kufanyaje?
Kutoka.
Kwa atakapoomba tu hichi kikidondoka, ndivyo damu itakavyokuwa ikifanyaje?
Kidondoka.
Ikidondoka. Na kama vile mgomba huu hautazaa tena, ndivyo naye hatafanyaje?
Hata zaa tena.
Rozi mwana sema umejiroga mwenyewe. Sio alivyowaambia jamani. Mama hata akaingia kwenye maombi. Piga! Akajua amefumua, kumbe akajifumua mwenyewe. Sikiliza, kuna watu wengine unaweza kuwa unaomba maombi hayaendi. Yaani unaomba kama vile maombi, yani unaomba, yani anakurudia mwenyewe. Yaani unaomba, yani unasikia ni maombi yanarudi wapi? Kifuani. Yaani unaomba, yani unajilazimisha. Yaani uko unaomba hata masaa 8, hata dakika 5 kuomba ni mziki yani. Yaani unaomba maneno yanafanyaje?
Yazunguka.
Yanarudi, unapiga anarudi, anapiga anarudi, anapiga anarudi. Kumbe mama umeshakutegeshea hapo. Acha wewe binti simama.
Unajijua na ulikuwa mweu? Eh? Haukujijua? Haya, kaa sawa. Kwanza siwe sana.
Amen.
Huyu binti amekuja ni mwehu mwaka mmoja na miezi 6 ni kichaa. Na anaombewa. Akiombewa anapata nafuu. Kipindi watu wanajua anamuombea anapona. Unaona sawa? Kumbe ndio anaenda kuongeza mambo. Yaani kama ni moto ulikuwa unakaribia kuzima. Kwa unaposema baba napiga, umeenda kuchochea sasa.
Washi.
Waliokuwepo leo mwana binti aliona. Jamani, mliona mimi namuombea hata siku moja?
Mm.
Nilimwambia mama kaa hapo, kongamano nitakapoita siku 3. Ijumaa tatu mtoto ataenda shule. Hatujakaa tujamuombea wala hatujafanyaje. Wewe ukai mpaka leo. Mpaka leo.
Leo.
Kitu kinachotokea. Maanake kama usipoelewa adui anatumia nini kukupiga, usipomuelewa adui, kwa utajua kipindi unajua unampiga. Msemo wa mchungaji Daniel Mgoa anasema kuna wengine wanasema mnamkanyaga shetani, kumbe umeshakukanyaga siku nyingi. Yaani unatembea huko tu kwenye kapa lake tu. Kama jamaa alikuja akafanya ukaribu na wewe. Unaona sasa? Kwa nini usitumie maarifa hayo hayo? Mungu we, na mimi nawapiga upofu na mimi nakuwa karibu nao. Tunaona sasa? Niwe karibu nao niwaelewe. Wanachokifanya nikielewe. Wanachokisema nifanyaje?
Kielewe.
Nikielewe. Yaani hata kwenye mji mzima wanisome watu 100 kwa siku moja, lazima kuna watu 10 wataniambia na hawatalala mpaka wameniambia. Kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5, kuna 6, kuna 7, kuna 8, kuna 9, 10. Net hizo hapo. Watu kipindi wanajua wameongeza marafiki kwamba wameongeza msaada, kumbe wameongeza matatizo. Wanakupurua na kupurua, unashangaa. Unaanza kuanza kuumwa magonjwa ya ajabu ajabu. Ya ajabu ajabu. Wakishamaliza lengo lao, umeshajua umeshakumaliza. Wanaondoka kwako, unashangaa huyu rafiki amekukataa, amekutenga. Kumbe anasubiria nyama iko vizuri tu, tunasubiria ikae vizuri. Njoo tukupige steki, biashara ishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipoelewa adui unayepigana naye ni nani, hautajua ni aina ipi ya silaha unaitumia kwake.
Kuchemshwa kwa supu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu ukishamjua adui, maana yake ushajua anapigana na Rafa. Maana yake hutataka tena kumjua Rafa. Utataka kujua udhaifu wa Rafa uko wapi. Si ndio vile jamani? Anatumia nini? Anakula nini? Anapenda nini? Hapendi nini? Na shetani akaja akajua hao majamaa udhaifu wao ni hela. Udhaifu wao ni 1 2 3. Sasa basi tunawanyima hela, wapambane kutafuta hela, wasipambane kumjua Mungu. Unaweza sasa? Amna ndugu yangu. Yaani mimi jana nilishindwa kwenda kanisani kwa Kaisari ndugu yangu. Unasema sana wachungaji wanasema jamani, tunawahi kwa Kaisari, kwa Kaisari, kwa Kaisari huko kumeshika wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina amina. Ni kweli kwa Kaisari kumeshika wengi. Maana yake wanaanza kumwabudu shetani taratibu, basi wafanyaje? Kujua. Kwa kesho anapurua. Watu wanakuwa watumwa wa pesa, wanatafuta pesa hawaioni. Wakipata ni pesa anakula leo, kesho imeisha, kesho anaendelea kupambana na nini? Na hali yake. Wachawi wakishakusudia jambo hawanyamazi mpaka jambo limefanyaje?
Imetimilika.
Limeisha. Wenzetu na sisi sasa tukiingia hata kwenye maombi. Leo umeombea habari ya Runzewe, kesho unakuja unaanza kuombea Kabula Nzwili. Kesho kutwa umeshahama, Kabula Nzwili hawajatoboa, umeshahamia Tabora. Tabora hawajamaliza, umesikia vita Kongo. Mungu naombea wa Kongo, kwani ni taifa lako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Kwa hiyo eneo Mungu akutie nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Najua wiki ijayo tutaingia kwenye vipengele vigumu na vizuri. Wiki ijayo nadhani tutaingia kwenye kipengele cha 3 na cha 4. Cha 4 ndio chenye uchambuzi mkubwa sana. Maana wiki ijayo tutajua ni aina ipi ya mazingira ambayo vita vinavyopigana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini pia sasa Jumanne hiyo hiyo, wiki ijayo Jumatano tutajua kwamba tutajua Kwamba kujua ni aina ipi ya silaha anayoitumia adui yako kukushambulia. Fanyaje? Na kwa nini anatumia silaha hiyo? Watu mpaka leo dunia haijapata majibu. Biblia imesema hivi, wanawake ni viumbe dhaifu, si ndio?
Mm.
Ila anasema japokuwa ni dhaifu, ishini navyo kwa nini?
Kwa akili.
Hivi kweli kitu dhaifu unaweza kuishi nacho kwa akili kweli? Ni viumbe dhaifu, ila ishini navyo kwa nini?
Kwa akili.
Maana yake kitu unachoishi nacho kwa akili nyingi, maana yake ni hatari sana kuliko wewe. Sijui unanielewa?
Ni bomu lakaenda pozwa pozwa.
Yaani ni viumbe dhaifu, ila ishini navyo kwa nini?
Kwa akili.
Sasa maana kama natumia akili nyingi kuishi na huyu mtu, maana yake huyu ni hatari kuliko mimi. Ni viumbe dhaifu, ila ishini navyo kwa akili.
Kwa akili.
Maana yake sio ndogo. Yaani akili, yani hapo panatakiwa nguvu iwe kijiko, akili iwe debe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Ishini navyo kwa nini?
Kwa akili.
Ni viumbe dhaifu, ila anatumia silaha ipi? Na kwa nini anaitumia? Sikiliza, sio kila watu nawaona wamelogwa kwamba tu wamelogwa uchawi. Wengine ni maneno. Yaani kuna mwingine ni maskini leo, sio wetu kwa sababu eti amepigwa pepo, hapana. Ni nini?
Maneno.
Maneno. Na mwingine walisubiri tu amekanyaga, wakaenda wakazoa udongo wake, wasema yeye udongo, hii ni nyayo ya fulani. Yaani kipindi unaona ni nyayo, yeye ameshajua huyu hii sio nyayo, huyu ni lafa. Maana yake wanaona kuliko wao. Wao hawaoni hatari kwenye maduka yao kwenda kuzika dawa mchana, si ndio? Ila wenzenu na mimi mtumishi, njoo uombe, lakini omba kwa sauti sauti, unajua kuna watu waona zo.
Kuomba. Wananizunguka.
Wao wakifanya ni hadharani, tunaona sawa. Wao wakifanya maana yake nini?
Kimya kimya.
Tafsiri ya kwamba anayekubali kwa siri ukataa kwa nini?
Kwa siri.
Na Yesu alisema mambo ya sirini hakuna, sirini ni maombi tu, mengine sema.
Hadharani.
Atakayenionea aibu mbele za watu, nami nitamuonea aibu.
Mbele za malaika.
Mbele ya
Umeona? Na Paulo anasema sitaionea haya Injili, kwa sababu ni uweza uletao nini?
Wokovu.
Kwa wengine magonjwa alionayo ni maneno waliotamkiwa tu. Wewe mwingine anasema wewe utakufa kwenye nyumba za kupanga. Amesoma tu kawaida, wala hajaenda kuloga. Ameloga huyu. Na wewe utakufa kwenye nyumba za nini? Za kupanga. Yesu, waonyeshe Baba kama wewe upo, kama wewe. Tena Enoki aliwaambia wimbo akawasaidia, ninafuta maneno yenu. Nafanyaje? Nafuta mliosema kwangu na mimi nafanyaje?
Nafuta.
Aliyafuta kwa maneno, neno juu ya neno, sheria juu ya nini?
Ya sheria.
Shetani alitamka sheria, Yesu akatamka sheria. Maana shetani akaambia, ikiwa kama ni mwana wa Mungu imeandikwa jitupe chini. Kwanza Yesu alisema hata kijaandikwa kimo. Ijumaa nitakuonyesha, Jumatano. Kama wewe ni mwana wa Mungu imeandikwa jitupe, maana Bwana atasema atakuagizia malaika zake na mikononi mwako atakwenda usijichukue mtupa.
Chini.
Sema wewe imeandikwa usimjaribu.
Atakubeba.
Jamani, nazungumza hivi ili uongeze kitu kwenye akili yako, yaani fikira zako zipanuke pia. Sisemagi kuwatukana watu, ila nasema kufungua akili za watu. Unajua Wakristo wengi wanaomwabudu Yesu Hatuna tofauti na kuku aliyofungwa akafunikwa kwenye beseni. Na nilikuambia kwenye somo la uchumi, ukitaka kumsaidia mtu usimsaidie hela, mpe mawazo. Umeelewa? Badilisha kufikiri kwake aone tofauti. Sasa sisi tulikamata tukawekwa kwenye beseni tukafungiwa. Unajua kuku ukimweka ndani ya masaa 6, ukienda ukifunua ile beseni, ataendelea kujikunja vile vile. Yaani atajua bado yuko kwenye kifungo.
Kamba
Au kama alikuwa anatembea na kamba inaneneta hivi, wewe fungue uone, ataenda hivyo hivyo. Yaani kwa muda mrefu ndo atajua kwamba hajafanyaje, hajafungwa. Kwa kuna wengine wameshatoka, ila kwa kuwa waliganda pale pale, unajua Mungu aliumbaga maskini na matajiri. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni mpango wa nini?
wa Mungu
Hata kama amerogwa, ni mpango wa Mungu tu ndo ameruhusu. Mpango wa Mungu. Kama ni mpango wa Mungu usingekwambia. Maana anasema najua mawazo ni wawazao, ni mawazo ya amani wala si ya nini? Kuwapa tumaini. Anasema sitafanya jambo pasipo kukujulisha. Ameshakujulisha kama ni mpango wake.
ndo hapo.
Kuna manabii wa Mungu na manabii wa shetani. Ndio? Tuko hapo. Wasione watumishi wao sasa. Hata kama alikuwa na kasigara, anakachukua na kakunja na kaeka wapi?
Mfukoni.
Mwanadamu mwenzake anamuogopa. Ila Mungu afanyaje?
Amuogopa.
Yaani ukikuta watu jinsi wanavyonyenyekea kwa watumishi wa Mungu,
Ingekuwa ndio unanyenyekea Mungu. Ah, Yesu.
kama ndivyo ungekuwa anamnyenyekea Mungu.
Yesu alisharudi.
Unasema eti mama ino siku padri aje nyumbani kwako. Yaani hiyo siku hiyo meza zitagongana. Yaani mtu hatatulia. Nani? Baba paroko nimeambiwa anakuja kwangu tena, wanakuja na msalaba. Vipi mama?
Atakopa. Atasafisha hata kama alikuwa hajui kusafisha.
Usipofungua mlango tu ni kesi.
Na?
Usipofungua mlango akaingia ni kesi.
Ni kesi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa jiulize, bidii wanazohangaika kwa kilimo watumishi wa Mungu, kama ndio zingekuwa bidii za kumtafuta Mungu, za shetani tungempiga saa ngapi? Ya tungempiga kulia na kushoto wote ameishi. Kwa lazima tujue shetani anatumia silaha gani? Anatumia njia gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sema, ee Yesu, ninakushukuru kwa utukufu, kwa heshima na nguvu.
Ee Yesu, ninakushukuru kwa utukufu, kwa heshima na nguvu.
Amina.
Amen.
Kama kuna wagonjwa mje mbele.